Ruto, you started with a Bible. Sasa sijui umeweka wapi hiyo Bible. Ile mambo yote Uhuru alikuwa anakataana nayo, right now wewe ndio unakubaliana nayo, wewe ndio unaweka signature. Mambo ya usagaji wanaume kwa wanaume ndio hii Uhuru alikuwa anakataana nayo. Saizi wewe ndio unakubaliana nayo, umeshapitisha mpaka ati mwanaume akuwa anasiaga mwanaume mwingine. For sure. Mwanaume asiage mwanaume mwingine. Hii Kenya unataka ielekee wapi? Mwanaume atatoa wapi feelings za kusiaga mwanaume mwingine? Ataguza wapi? Tafadhali, for sure. Ruto. Hey. Sasa hii mambo ya ushoga, mwanaume kugusa mwanaume mwingine huku nyuma, how will it help Kenya? And those people wenye wamekuwa wakipitisha hii mambo, ati wanaume wako wanagusana, wanaume wako wanapatana, wanafanyana hii mambo. Kwani nyinyi hamjui Mungu? For sure. Wewe mwenyewe tu tuongee ukweli. Wewe unaweza patana na Gachagua, umwambie bro, pinduka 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 pinduka. Unaweza mwambia hivyo? Vile mmepitisha hii maneno, unaweza fanya hivyo kweli? No, hii hakuna mahali tunaenda. Hii Kenya we are going nowhere. With this stupidity we are going nowhere. Hakuna mahali tunaenda. Hakuna vile mimi mwanaume atakuja kuanza kunigusagusa huku nyuma akiniambia ati wewe DMK pinduka pinduka nikugusagusa huku nyuma. Ati natafuta feeling ya mwanaume mwingine. Where will go ladies go? Wanawake wataenda wapi? This thing is forbidden in the Bible, and yet you are bringing it on the table. You want other people to use it, to maintain it. It is called stupidity of a high level. Hii ujinga hatutaki sisi kama wananchi wa Kenya, hatutaki hiyo ujinga. Hii mambo ya kusema ati wanaume wapatane, wanaume wasiagane, wanaume sijui nini ushoga, hiyo mambo yote iondolewe. Sisi tunataka a peaceful Kenya. Tunajua hii Kenya yetu ni ya Mungu. Hii mambo ingine ujinga yote hii hatutaki kuiona. We don't want to see it. Ati wanaume wasiagane, wanaume wanyanduane. Ujinga gani? Hebu siku moja tu waambie Gachagua fanya hii maneno. Patana Gachagua, mwambie Gachagua, bro, pinduka. Touch your toes. Tuone kama haitakuwa kesi. And yet tunataka sisi watu wa Kenya wengine tuendelee tukufanya hii maneno ya ujinga ujinga. Tuachie bwana, tutaki ujinga.